Muungano wa Tanzania. Naomba nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Imempendeza leo tarehe 4 mwezi wa pili kukutana hapa shule yetu ya Kanga. Mtakumbuka tarehe 27 mwezi wa kwanza Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Daniel Godfrey Chongolo alifanya ziara katika wilaya yetu ya Songwe pamoja na maeneo mengine, lakini alitembelea shule hii ya Kanga. Kupitia ziara ile, yupo mwalimu wetu mmoja kwa niaba ya walimu wengine aliraise hoja juu ya changamoto mbalimbali, na mkuu wa mkoa akapokea na akatuelekeza. Kwa hiyo leo tumekuja kutekeleza agizo la mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa. Wahenga walisema mgeni njoo mwenyeji apone. Sasa Wanakanga, mgeni alikuja tarehe 27 mkuu wetu wa mkoa, na Wanakanga wamepona. Nyie ni mashahidi. Baada ya kutuagiza tulimwahidi mbele yenu kwamba Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tutatekeleza maagizo yako kabla ya tarehe 9 mwezi wa pili. Leo ni tarehe 4 mwezi wa pili, bado siku 5 mbele, sisi tumeshatekeleza agizo la Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Songwe. Kwa nini tumefanya hivi? Kwanza tumejiridhisha pasi na shaka kwamba ndugu zetu wa Kanga wana mahitaji ya vitu walivyoviomba. Pili, tulijiridhisha pasi na shaka kwamba wanafunzi wetu hawa wana mahitaji ya vifaa walivyoviomba. Lakini mwisho, mkuu wetu wa mkoa ni kiongozi wa vitendo, ni kiongozi wa matokeo. Anaamini kwamba pale anapoagiza jambo hahitaji upeleke maneno, anahitaji upeleke majibu ya maagizo aliyokupa. Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru wadau wetu ambao kwa njia moja au nyingine wametusapoti kutimiza agizo la Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Wa kwanza ni kampuni ya uchimbaji wa madini ya Damixi. Wamekuwa wepesi sana pale tulipowashirikisha, na ndio pekee waliotuwezesha hivi vifaa vyote mnavyoviona: pikipiki, generator, photocopy machine. Lakini ishukuru ofisi ya mkurugenzi kutupatia kompyuta. Lakini mwisho, hivi vitu vyote hivi tunavyovikabidhi leo ni maelekezo mahususi ya rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa wananchi wa kata ya Kanga, walimu wa shule ya Kanga na wanafunzi wa shule ya Kanga. Nyie ni mashahidi. Ameendelea kufanya mambo makubwa, ameendelea kutuletea fedha nyingi katika shule hii. Tuna madarasa yanajengwa, ni fedha alizoleta Daktari Samia Suluhu Hassan.
Wanafunzi wetu wa bweni wanakula shuleni hapa. Kuna wanafunzi wanagharamiwa elimu bure. Ameendelea kulipa fedha kwa ajili ya areas mbalimbali kwa walimu wetu. Ameendelea kuwapandisha walimu madaraja ambao wamekaa kwa muda mrefu bila kupandishwa. Ameendelea kuwalipa walimu mishahara kwa wakati. Nyie ni mashahidi. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Songwe, naomba nimshukuru na kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoendelea kuifanya katika sekta ya elimu, hususan katika wilaya yetu ya Songwe na hapa kwenye shule yetu ya Kanga. Ni vifaa hivi naomba mvitunze. Mkivitunza vitawatunza, msipovitunza havitawatunza. Zipo taratibu na sheria zinazoongoza utunzaji wa vifaa vyetu. Tuzisimamie hizo sheria, tuzisimamie hizo taratibu, ili vifaa hivi tunavyovikabidhi leo viweze kudumu, viwasaidie wanafunzi hawa na wengine watakaokuja miaka ijayo.
Tuna furaha kubwa sana kupokea vifaa hivi ambavyo mkuu wa mkoa alielekeza kwenu mkuu wa wilaya pamoja na mkurugenzi kwamba mtupatie. Kwanza kabisa tunakushukuru kwa kuwa umevileta kwa wakati kabla ya tarehe ambayo uliahidi. Mungu akubariki sana na akulinde. Tunaahidi kwa kupata vifaa hivi ufaulu wa Kanga Sekondari utaongezeka na utendaji wa walimu pia utaongezeka kwa kuwa wana vifaa vya kisasa vya kufanyia kazi. Tunashukuru sana, lakini usiishie hapo, pia tunaomba utupelekee salamu kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa aliyetoa hayo maagizo kwenu na nyie mkatii mkatekeleza kwa wakati. Tunashukuru sana, tutavitunza na vitaendelea kusaidia vizazi hadi vizazi vya hapa Kanga Sekondari. Nashukuru sana.
Asante sana.